Selous TV, tupo pamoja.
Leo hii tumeshuhudia hapa Mheshimiwa DC wa Songea akikabidhiwa nyaraka au vitendea kazi. Najua amepewa katiba ya nchi, sheria mbalimbali, lakini nimeona pale amekabidhiwa pia la ilani ya CCM. Hiyo ilani ina kurasa 303. Unalo jukumu kubwa la kuhakikisha unaitekeleza ilani hiyo kwenye kipande chako na unasimamia majukumu ya kuwafikishia maendeleo wananchi wa Songea. Tunampongeza sana Mheshimiwa Pololet Mgema aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Songea kwa kipindi chake alichohudumu kufanya kazi katika wilaya hii. Tumeshirikiana naye vizuri sana. Amefanya kazi kwa kadri ya uwezo wake kwa bidii kubwa kusukuma maendeleo ya wananchi wa wilaya ya Songea. Kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa kupata maendeleo makubwa kutokana na usimamizi wake. Kwa nafasi hii nichukue fursa ya kukupongeza sana Mheshimiwa Pololet Mgema uliyekuwa mkuu wetu wa wilaya ya Songea. Tunaamini hukumaliza majukumu hayo na ulikuwa na matarajio ya kuendelea kusimamia. Sasa amekuja ndugu yetu Kapenjama Ndile kupokea kijiti hicho. Kwa hiyo ndugu Ndile, tukuombe na tukusihi sana, kupitia ilani hiyo ina vipengele vingi ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeainisha ili tuweze kuyatekeleza matakwa ya serikali yetu, matakwa ya chama chetu, ili wananchi wafikiwe na huduma za kijamii. Niombe sana, sisi kama viongozi wa chama wakati mwingi tunajiita ndo wenye duka, na hata nyie wenzetu mnatuita sisi wenye duka, na nyinyi tunawaita wauza duka letu. Sasa ukiwa na mwenye duka na wewe muuza duka, nafikiri mwenye mali ya duka ni mwenye duka. Kwa hiyo sisi ni wenye duka, ndo wenye mali, nyinyi mnatuuzia duka letu. Tuna wajibu wakati wowote kulikagua duka letu kama linaenda vizuri au la, na pale ambapo hapaendi vizuri tunasema, na wakati mwingine tunashauriana, afadhali tumuondoe kwa sababu huwa chenji hazingatii sana, huduma kwa wateja sio nzuri, anachelewa kufika dukani kufungua duka na kadhalika na kadhalika. Sasa sisi hilo ni jukumu letu na tutaendelea kulisimamia ili duka letu lisije likafilisika. Kwa hiyo tunaombeni sana ndugu zetu waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopangiwa mkoa wa Ruvuma, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tukisaidie chama chetu kutimiza malengo yake yaliyopo kwenye ilani ya miaka mitano 2020 2025. Pale ambapo tutaona hapaendi vizuri, hatutasita kuwakumbusha, hatutasita kuwashauri na kuwaagiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalize kwa kusema wilaya ya Songea na wilaya zingine za mkoa wa Ruvuma zina changamoto, lakini kubwa ni lile wimbi la kuingiza mifugo kiholela, ambayo lango kubwa la kuingilia ni wilaya ya Songea, na mifugo ile inaendelea kusafirishwa mpaka Namtumbo na Tunduru. Nikuombe mkuu wa wilaya ya Songea, simamia. Moja ya mambo ya kusimamia ni pamoja na hili jambo. Hatukatai wala hatuna chuki na wafugaji, lakini mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo. Sasa mgawanyo wa mikoa hii na kazi zake ungezingatiwa sana, vinginevyo ile Taswira na sifa ya mkoa wa Ruvuma kama mkoa wa kilimo itapotea. Kutokana na hilo, niwaombe sana viongozi wetu tusimamie kikamilifu ili kuondokana na migogoro ya wakulima na wafugaji. Tokea migogoro wa wafugaji na wakulima wanagombana, wanapigana mpaka wanapoteza maisha. Kwa hiyo jambo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa wilaya mliopo, naomba mlisimamie. Kule Tunduru ilitengwa vitalu kwa ajili ya wafugaji, lakini vile vitalu havifanyi kazi mpaka sasa. Serikali ipo, viongozi tupo, lakini vitalu havitumiki. Matokeo yake wafugaji wanapeleka mifugo yao kwa wananchi wakulima, inakuwa ni migogoro mikubwa. Ingawa napata taarifa baadhi ya viongozi wenzetu hata wa kisiasa wanachangia kuchochea watu kutofikisha mifugo kwenye vitalu. Kama chama tutaendelea kulifuatilia, tukibaini wako viongozi wa kisiasa wanachangia uhamasishaji wa kutowafikisha wafugaji kwenye vitalu vile, chama tutachukua hatua. Watu wanajenga kwenye vilele vya milima, wanakata misitu. Tunaomba kupitia serikali ya mkoa muendelee kukaza buti katika kuhamisha wale wananchi. Wale wananchi tunawakaribisha wenyewe kupitia viongozi wa vijiji, lakini uharibifu wanaofanya ni mkubwa sana. Ruvuma ni mkoa unaotegemewa sana kwa kilimo katika nchi hii. Ni wazalishaji namba 1 wa mazao ya chakula na tunategemewa. Tumeshaongoza kitaifa zaidi ya mara 4. Lakini huko tunakoelekea, kama tusipokuwa makini na kuwa na bidii ya kuwaelimisha na kuwaondosha waharibifu, Ruvuma inaweza ikawa jangwa. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia hafla hii, na niwaombe wakuu wa wilaya kupitia hafla hii tuendelee kusimamia. La mwisho kabisa kabisa, maanake kuna la mwisho na la mwisho kabisa. Sasa hivi tuna kazi ya utekelezaji wa ilani katika kujenga miradi mbalimbali inayotekelezwa maeneo mbalimbali katika halmashauri zetu. Chama cha Mapinduzi kupitia kamati ya siasa ya mkoa imeshaanza kutembelea miradi hiyo na kuona utekelezaji wake, kupima ubora, thamani ya miradi na fedha zinazotolewa na serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepita halmashauri 3 mpaka sasa na bado tunaendelea. Ziko halmashauri baadhi ya maeneo wanafanya vizuri, wanasimamia vizuri, lakini baadhi ya maeneo hawasimamii vizuri. Tukuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya, kasimamieni miradi hiyo. Fedha nyingi zinazotolewa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais mpendwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan zinazokuja kwenye miradi mbalimbali, baadhi ya watendaji wasio waaminifu na uadilifu wanazichezea fedha hizo na kuichezea hiyo miradi. Sisi kama chama tunatoa maelekezo kwa serikali, usimamizi uongezeke na wale ambao sio waadilifu wachukuliwe hatua. Serikali hii chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inawapenda sana Watanzania. Leo fedha zinazotolewa ni 100% kwenye miradi, lakini utashangaa baadhi ya maeneo machache sana watendaji wabovu wanaona ni kama sehemu ya bucha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia hafla hii ninaomba sisi kama chama jambo hili tumeliona,